Tumekusanyika hapa kutoa taarifa kwa umma kuhusu maadhimisho ya sherehe za wakulima Nane Nane za mwaka 2024 katika kanda yetu ya Magharibi ambayo inajumuisha mikoa ya Kigoma na Tabora tarehe 27, leo tarehe 27 Julai mwaka 2024. Ndugu wanahabari, naomba niwataarifu kwamba kama mnavyofahamu vizuri kwamba maadhimisho ya sherehe za wakulima au Nane Nane hufanyika kuanzia tarehe 1 na kuhitimishwa tarehe 8 mwezi Agosti kila mwaka. Na maadhimisho haya hufanyika kitaifa na kikanda. Mwaka huu wa 2024 maadhimisho haya yatafanyika kitaifa na kimataifa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Na yanafanyika katika ngazi ya kanda sehemu mbalimbali nchini, ambapo kwa kanda ya Magharibi yatafanyika katika viwanja vya Ipuli katika manispaa ya Tabora, ambayo sasa hii inajumuisha mikoa ya Kigoma na Tabora. Kauli mbiu ya mwaka huu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ndugu wanahabari, kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa mwaka huu tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa na kwamba uchaguzi huu ndio utatupa dira ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao wa mwaka 2025. Hivyo ni wasihi sana kujiandaa na kushiriki vyema katika chaguzi hizo. Mimi pamoja na mkuu wa mkoa wa Tabora nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tabora kwa kujitokeza kwa wingi katika kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo kwa takwimu tulizonazo mpaka jana jioni, jumla ya wananchi 389,225 wameweza kujitokeza na kujiandikisha kama wapiga kura wapya, na tumezidi lengo la wananchi 259,986. Kwa hiyo wananchi waliojitokeza wamejitokeza kwa wingi sana, na hadi jana jioni tulikuwa na wananchi wapatao 14,419 ambao walikuwa kwenye foleni. Na kama mnakumbuka tulikuwa tumetoa siku 7 ambayo mwisho ilikuwa ni jana. Kwa hiyo hawa 14,419 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeruhusu kwamba leo asubuhi wamalizie. Hii inaonyesha namna wananchi walivyo kuwa na mwitikio mkubwa wa kutii wito wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo naona mkoa wetu utakuwa ni mkoa mfano kwa mikoa mingine ambayo inafuata. Kwa sababu sisi tulihamasisha na Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa ya Uchaguzi ilihamasisha kwa nguvu zote, na sisi mkoa tulitumia nafasi hiyo pia kuhamasisha wananchi, na tunaona mwitikio wa wananchi wetu ni mzuri sana. Ndugu wanahabari, lengo la maonesho ya Nane Nane ni kusambaza teknolojia bora za kilimo, mifugo na uvuvi kwa wakulima, wafugaji na wavuvi ili kuchangia katika kilimo, ufugaji na uvuvi endelevu kwa tija, masoko ya uhakika na ongezeko la thamani ya mazao. Kama mnavyofahamu, katika nchi yetu ya Tanzania, sekta ya kilimo ni sekta ya kwanza kabisa kwa kipaumbele, kwa sababu ni sekta ambayo inatubeba Watanzania. Ni sekta ambayo inachangia nusu ya pato la taifa. Nafikiri tuseme zaidi kwa sababu kila mwaka inabadilika. Zaidi ya nusu ya pato la taifa, lakini 75% ya mauzo tunayouza nje yanatokana na mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini sekta hii ndio inatulisha Watanzania. Bila kilimo, kwa lugha nyingine tunasema tutakufa njaa. Ndio sekta inayotulisha. Lakini pia ni sekta inayotoa ajira kwa zaidi ya 75% ya Watanzania. Lakini pia ni sekta inayotoa malighafi kwa viwanda vyetu. Na hii story sio kwa Tanzania tu, ni kwa dunia nzima. Sekta ya kilimo ndio inayotoa raw materials, malighafi kwa sekta nyingine, hasa sekta ya viwanda. Lakini ni sekta ambayo ina muunganiko na sekta nyingine. Kwa mfano, mtaona kwenye maonyesho ya Nane Nane, mtaona sekta nyingine kama sekta ya fedha. Mtaona wako pale ni kwa sababu ya ule muunganiko, kwa sababu wakulima wetu pia wanahitaji mikopo na kadhalika na kadhalika.
Kwa hiyo mtaona umuhimu wa sekta hii, na tunapotoa wito kwa wananchi kushiriki katika maadhimisho ya Nane Nane, hili ni jambo nzito sana ambalo kila mwananchi anatakiwa alichukue kwa uzito mkubwa. Ndugu wanahabari, viwanja vya kanda ya magharibi vipo Ipuli katika manispaa ya Tabora, na kanda hii inaundwa na mikoa ya Tabora na Kigoma. Washiriki katika maonyesho haya ni wakulima, wafugaji, wavuvi na wadau wengine ambao kwa njia moja au nyingine wanashiriki katika hatua tofauti kwa sekta za kilimo, mifugo, uvuvi na maliasili. Kama nilivyosema, ni sekta ambayo kitaalamu tunasema ina backward and inward linkages kwa sekta nyingine. Ya, kama nilivyosema, tumetoa mfano wa sekta ya fedha na sekta nyingine kama viwanda na kadhalika. Katika sekta hii ya kilimo, mifugo, uvuvi na maliasili ikiwemo ufugaji na nyuki na biashara ya mazao ya tumbaku, basi sekta nyingine zote hizo pia ni vizuri zikashiriki. Na kama nilivyosema, taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za fedha, wakala wa serikali, vyama vya ushirika, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na sekta binafsi nazo pia zitashiriki, kwa sababu hiyo niliyoeleza kwamba sekta hizi zinategemeana. Ndugu wanahabari, maonyesho ya Nane Nane ni sehemu ambayo wakulima, wafugaji, wavuvi wanapata fursa ya kujifunza teknolojia zinazosaidia kuongeza tija na uzalishaji na hivyo kuongeza kipato na hatimaye kuongeza pato la taifa na kupunguza umaskini wa sisi wa Tanzania. Lakini pia ni sehemu muhimu kwa ajili ya kutangaza fursa mbalimbali na biashara zinazozalishwa na wakulima, wafugaji, wavuvi na wajasiriamali wengine, ikiwa ni njia mojawapo ya kuunganishwa na masoko ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo maonyesho haya ya Nane Nane ni muhimu sana kwa ajili ya kuwaunganisha wakulima wetu katika masoko ya ndani na masoko ya nje. Ndugu wanahabari, kupitia vyombo vya habari, na niwaombe sana mtusaidie kutoa habari hii, kutoa ujumbe huu kwa Watanzania wote, wananchi wote wa mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma kuweza kushiriki vizuri katika maadhimisho haya. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wananchi wa mikoa ya Tabora na Kigoma na umma wa Tanzania kwa ujumla kutoka ndani na nje ya mkoa wetu wa Tabora na Kigoma ili waweze kushiriki katika maadhimisho na maonyesho hayo yanayotarajiwa kuanza tarehe 1 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024. Walengo wakuu katika maadhimisho haya kama nilivyosema ni wakulima, wafugaji, wavuvi, wasindikaji, wafanyabiashara, wajasiriamali na wadau wote wanaohusika katika kilimo, mifugo na uvuvi. Naona hii imekaa vizuri kwa sababu unapozungumzia value chain, hii ndio maana yake, kwa sababu hawa wadau kwa pamoja ndio wanaoshiriki katika kuhakikisha kwamba tija na uzalishaji mkubwa katika sekta unafikiwa. Maadhimisho haya yatazinduliwa tarehe 3 mwezi wa 8 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma na kufungwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Lakini kama nilivyosema yataanza tarehe 1 mwezi wa 8. Naomba msichanganye hapo. Nimesema yataanza tarehe 1 mwezi wa 8 2024, lakini yatazinduliwa tarehe 3 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma. Ndugu wanahabari, nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kushiriki katika maonyesho hayo ili kujionea teknolojia mpya zilizopo, kujifunza na kutangaza fursa mbalimbali zilizopo katika mkoa wa Tabora na Kigoma kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi na sekta nyingine zile ambazo tumezielezea. Lakini tunaomba sana wananchi, wakulima, wafugaji na wavuvi kuwakarimu wa mkoa wa Tabora, kuwakarimu wananchi wetu wa mkoa wa Kigoma pamoja na wale wengine wanaotoka katika mikoa mingine, ili waweze kuona Tabora ni sehemu nzuri. Wananchi wetu waweze kutuona wananchi kwamba sisi ni wakarimu na ni watu wazuri ambao tuna hospitality hali ya juu. Kwa hiyo tuombe sana wananchi wetu tuweze kushiriki vizuri katika kuwakarimu wananchi wanaotoka katika mikoa ya Kigoma na mikoa mingine. Kauli mbiu ya Nane Nane mwaka 2024 ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Naomba nieleze pia kwamba maandalizi haya yanaendelea vizuri chini ya kamati ya pamoja ya mkoa wetu wa Tabora na Kigoma.
Na halmashauri zote za mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora zinaendelea na maandalizi. Na jana tulikuwa na kikao cha pamoja kati ya ambacho kimeongozwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma pamoja na mkuu wa mkoa wa Tabora, ambapo yale maeneo yanayohitaji maboresho, waheshimiwa wakuu wa mikoa wametoa maelekezo kwa kamati ya taifa ya mikoa yote miwili, lakini pamoja na halmashauri zetu zote ziweze kwenda kwa kasi kukamilisha maeneo yote ambayo yanatakiwa yakamilishwe ili maonyesho ya mwaka huu yaweze kuwa tofauti na miaka mingine. Kwa hiyo tutoe wito kwa kamati yetu hii pamoja na halmashauri zote zetu kuweza kukamilisha basi yale maeneo yaliyobaki ili ifikapo tarehe 30 tuweze kukamilisha kazi yote ya maandalizi. Tumepokea taarifa kwamba tunaendelea vizuri, lakini basi yale maeneo ambayo yamebaki tuweze kukamilisha. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, niwakaribishe sana wananchi wote kushiriki katika maadhimisho ya sherehe za wakulima Nane Nane kwa mwaka huu wa 2024. Wakuu wa mikoa ya Kigoma na Tabora wanawakaribisha sana wakulima wote, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, wajasiriamali na wale wengine wote tuliowataja wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi waweze kujitokeza kwa wingi ili tuweze kukuza shughuli zetu katika sekta hiyo, kwa tupate manufaa zaidi, tupate tija zaidi na tupate manufaa sasa kwa kila mmoja mmoja, mkulima mmoja mmoja, mfugaji mmoja mmoja, pamoja na wavuvi mtu mmoja mmoja na wale wote tuliowataja. Lakini pia tupate manufaa ya mikoa yetu, uchumi wa mikoa yetu uweze kukua, umaskini wa mikoa yetu uweze kushuka, lakini pato la taifa liweze kukua na umaskini katika ngazi ya taifa pia uweze kushuka. Kwa hiyo kama nilivyosema, jambo hili ni jambo zito, kila Mtanzania mwenye mapenzi mema aweze kulitafsiri kwa namna hiyo na kuweza kujitokeza kwa wingi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,